We're ready for the event. Leo mambo ni fire. Saanane Island, we can get away na TANAPA.
We wapi hapa? Ni jiji pekee ndani ya nchi ya Tanzania, tunaita The Rock City, ita Mwanza bwana. Leo ndio TANAPA tunakuletea Valentine Weekend Getaway, na TANAPA ni ndani ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane. TANAPA tuko hapa leo kukuonyesha mambo moto moto, tunakiwasha. Wewe mwana Mwanza, wewe mgeni kutoka mikoa jirani na nchi jirani pia, karibu tufurahi pamoja.
Fire, fire, fire.
Asante.
Ebana, my people, ndugu zangu tunaotoka ndani ya jiji la Mwanza. Ebana, kwa siku ya leo nataka niweze kuwatembeza kidogo kwenye mandhari ya ndani ya Lake Victoria, tuweze kujionea utalii wetu wa ndani ya jiji la Mwanza. Ebana, japo kwa kuwa watu wengi wanajihisi ndani ya jiji la Mwanza utalii gani unaopatikana, lakini mimi leo nataka niwaeleze utalii huu unaopatikana. Lakini kabla ya kuweza kuambia utalii unaopatikana ndani ya jiji la Mwanza, ebana, hakikisha unaingia pale YouTube, unaandika Frank Baharia. Ukishaandika Frank Baharia au ukiandika Frank Baharia Mwanza, basi utapata video zetu, utapata akaunti yetu ya YouTube. Na uhakikishe kabla ya kuweza kuangalia video au unapokuwa unaangalia video, basi tafuta neno ambalo ni subscribers, alafu kisha uende kwenye comment, alafu ukishatoka kwenye comment rudi kwenye neno ambalo ni la kushare, na ukisha share basi uweze kutazama video zetu na tuweze kujifunza utalii wa ndani ya Lake Victoria kutoka ndani ya jiji la Mwanza. Bana, leo hii nakutembeza ndani ya jiji la Mwanza kidogo kwenye mandhari ya Lake Victoria na kujua maeneo tofauti tofauti.
Tanzania Safari Boat Tour.
Miongoni mwao maeneo ambayo tukiweza kutembea na boti kwa sasa hivi tunaona kuna kijana mmoja anaitwa kijana Frank akitembea na kueleza namna gani ya kuweza kuwapa utalii wa ndani ya Lake Victoria na kuweza kujifunza ni kitu kipi kinachopatikana ndani ya jiji la Mwanza na kuweza kuambia utalii wake kuhusu ni kipi ambacho ni
Yes, very nice today. So ladies and gentlemen, and welcome to the boattrip in the Lake Victoria, Rock Beach Island. Very nice. It's good.
Wanataka tufanane, tufanane nao, habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao, na wao wanasoma kwenye mitandao.
ndani ya jiji la Mwanza kuweza kuiona na pia kuweza kufurahia mnapokuwa mkitalii na kuweza kutazama hivi. Bana, Franki Baharia guide wetu anaelezea mengi kuhusu ndani ya
Oh.
Hapa Mwanza alikuwa anakuja kwenye kila maeneo alikuwa akipita anafanya matukio.
jiji la Mwanza. Na jiji la Mwanza tuna nembo inayotambulisha Mwanza ambayo ni jiwe la Bismarck Rock.
Miongoni mwa haya maeneo sasa ya Bismarck Rock.
Bana, hili jiwe linasadikika ilishawahi kupewa jina na kansela ambaye alikuwa anaitwa Otto von Bismarck ambaye aliweza kutoka Uingereza. Na sio licha hivyo tu, kwenye jiwe la Bismarck Rock waliweza kusimika mikuki.
Kaweka yeye. Okay, can you come this place here on the jumping stone? But do you can want to like the jumping? It is good, but do you don't like? But I can take the pictures.
Okay.
Yeah, so that is the place in the jumping stone for this place here.
Oh,
But there maybe sometimes we can come, the people, we can waiting the sunset of this place.
ah, this place nice place.
For, yeah, this place, nice place.
It's nice for picture. Yeah.
Yes, nice place in the picture and the nice place in the jumping stone and the nice place we can waiting the sunset.
Вот он рассказывает, что вот с этой скалы прыгают некоторые для плавания.
Yes.
О, высоковато.
Bana, utalii wetu kama tumeanza kama hivi, niko na mzungu.
И рассвет.
Bibi yetu hapa amekuja kidogo kuweza kuenjoy ndani ya Aloe Vera Island. Hakuna kinachoharibika, tuko pamoja.
Bana, tukizunguka ndani ya Ziwa Victoria, ndani ya ziwa letu linalotambulisha East Africa kutoka kwenye nchi zetu tatu ambazo ni Kenya, Tanzania na Uganda, iliweza kutuzunguka Afrika. Bana, tukizunguka kwa muda huu tuko na wazungu ambao tunaweza kutembea nao ndani ya Lake Victoria, vile vile pia kadhalika kuweza kuwapa utalii ndani ya Lake Victoria na tukiwa na familia kama hivi. Bana, sasa tukiwa na familia kama hivi, niliwaambia kwamba kuna new boat ambao nitawaletea kwa ajili ya kuweza kupata video ambazo ni nzuri kabisa na kuweza kujionea utalii wetu kama hivi tunavyoweza kuona. Bana, kwa siku ya leo hii tukizunguka tumeweza kutembea mpaka kwenye kisiwa cha Mamba Island. Bana, Mamba Island ni kisiwa ambacho ni cha mtu binafsi na wanajenga hoteli ambazo ni hoteli za kisasa za kitalii kabisa. Okay. Bana, kwa eneo lingine na pia tukiweza kuzunguka kwenye jiwe letu kadhalika, jiwe letu la Bismarck Rock tukitembea. Bana, kumbe bwana Franki sio tour guide tu. Bwana Franki bado pia ni captain mzuri wa kuweza kuongoza chombo ambao kama kwa muda huu tukitazama anaongoza chombo ndani ya Lake Victoria, na haya maeneo Bila shaka ni maeneo ya Bismarck Rock na Frank akizunguka na boat akiwapa wateja utalii wake wa ndani ya Lake Victoria kuwafundisha vitu mbalimbali kuhusu jiwe la Bismarck Rock. Bana, jiwe la Bismarck Rock hili hapa ndio kama jinsi nilivyoweza kuonyesha, na before niliwaambia kwamba kunakuwa kuna utalii unaoweza kupatikana humu ndani ukiweza kuzunguka pia kadhalika na kuweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusu Mwana Malundi ambaye alikuwa ni chief wa Kisukuma kutoka Shinyanga. Unaambiwa Mwana Malundi ni chief ambaye aliweza kutawala kwenye cheo cha chief, maana hata baba yake pia alikuwa ni chief kadhalika. Bana, na pia kwenye boti bado kuna uwezekano wa kuweza kufanya birthday. Tukitembea hivi, hii ni birthday inafanyika kwenye boti. Bana, mambo birthday, watu mnaotaka birthday, watu mnaotaka kula keki, kukata keki kwenye boti, basi pia mambo kama haya kwa Mr. Frank yanapatikana kwa jinsi tulivyoweza kuweza kuziona. Na mimi mwenyewe nimeweza kuona, nimeweza kufurahi, imeweza kunipendeza na ni kitu kizuri.
Jamani.
Tunajifunza vitu vingi kwa ajili ya kuweza kupata vitu ambazo vinakuwa ni kidogo, vinakuwa ni adimu kwetu, lakini tunakuwa tuna budi namna gani ya kuweza kujifunza na kuzielewa zingine zaidi.
Pamela. Kama kawa. Pamela, mbona umenuna? Anaitwa Posho Mlima. Posho Mlima. Birthday girl. Wow, happy birthday to you.
Bana, kwa muda huu kama mnavyoweza kuona bado birthday ikiweza kuendelea ndani ya boti kama hivi, na leo tumeweza kuamka na kitu ambacho ni kipya na kingine na kuweza kujifunza kitu ambacho kinakuwa ni kingine zaidi, kuweza kupata vitu ambavyo vinakuwa ni vingine.
Enjoy your day. Wow. Mama jamani, mbona sikuoni mama? Mama la mama sema Wimbi ndio la kawaida au sasa wimbi ni la kawaida sana.
Bana, naona bado swala letu la utalii likiendelea. Kwa leo sina mambo mengi ya kuweza kuongea, kama jinsi nilivyoweza kuwaambia.
Na kwa siku ya leo upepo at least kidogo umeweza kutulia na hali ya hewa iko sawa.
Hakikisha unaingia pale YouTube kabla ya kuweza kuona video yetu, unahakikisha umeandika kwanza Frank Baharia Mwanza na kuweza kujipatia akaunti yetu ya YouTube. Kuweza kupata channel yetu kama hivyo, basi hakikisha unafanya kitu ambacho ni kitu cha kwanza, aidha kuweza kucomment, kusubscribe, kushare na kuweza kupata video zetu kila tunapokuwa tunaziweka, basi unakuwa ni wa kwanza kuweza kupata video zetu za utalii. Kwa mimi kitu ambacho nataka nihakikishe kwamba nyinyi wateja wangu mnapata vitu ambazo ni vizuri zaidi kabisa, na kwa muda huu bado tukio la kukata keki kwenye boti kama hivi inaendelea. Mkiwa na familia mnaweza mkajoin kama hivi mnavyomuona, kuna binti moja mzuri hapa ana enjoy kabisa akiweza kupuliza mshumaa na kuweza kupata keki. Bwana Frank Baharia naye pia anazingatia swala lake la kula keki.